Karibu sana kama unaungana na sisi, nikukaribishe tu. Hii ni buzzbox ya Stein TV. Tuko live pale YouTube, unaweza kututazama, lakini pia unaweza kushare na sisi yale yote ambayo yanaendelea hapo. Yes, niko mimi Keti, yupo oh yeah.
Wananiita single boy. Sijapata bado hadi sasa hivi mwenza wangu.
Makubwa.
Kabisa.
Yo, it's your boy Nastinaz Drew here. Allow me to introduce myself.
Oh yeah. Okay.
All right.
Haya, si tunafahamu kwamba mwili wa marehemu Hawa Karina
Yeah.
Ndio.
unawasili leo eh?
Ndio.
Umeshawasili saa 7.
Ushawasili. Yaani sasa hivi ndo
Tangu jana.
Ni jana?
kwenye
Ndio, na imeingia
Jana Alhamisi, leo Ijumaa, leo saa 7.
nilikuwa ni leo ni alfajiri wameenda kufata saa 5 mpaka saa 7 wameenda umetoka pale saa 7, saa 7 mpaka umefika nyumbani pale saa 8 kitu kama hicho.
5 airport.
Wameenda kuswalia hivi na hivi saa 10.
Oh yeah.
Yaani sasa hivi ni wanazika
Sasa kuna mazito.
Upanga pale.
Mazito kutoka kwa shangazi. Asilimia kubwa ndugu wa baba, familia nyingi zinakuwaga na shida.
Yeah.
Ndio.
Ndugu wa baba, kwa mashangazi wao ndo baba. Mashangazi wana ubaba kuliko baba mwenyewe.
Mimi nataka usikilize sauti ya ndugu familia kutoka kwenye familia kina Hawa.
Yani wanataka kumchukua kafara Hawa. Wameisha hapa, ni lazima wamchukue kafara. Hiyo inafahamika hata kwa familia, hata kwao, hata baba yake anajua, hata wote. Na baba yake aliniambia kabisa, mama Hawa si kwetu mamani ni wachawi sana sana. Alifikia kutoa funza wadogo wadogo. Mimi sijaona, mimi ndio nimeona kwa mtoto wangu kuona mtu akiwa hai anatembea anatoka funza tumboni. Vifunza vidogo vidogo vile vyeupe. Atoa hela ya operation. Huyu binti yangu usiku alitokewa na wanawake hawa. Wakamwambia, hivi utajisikiaje kuona umepigiwa simu asubuhi Hawa kafa hospitali? Yeye akamwambia, nyinyi kina nani mpaka muue Hawa? Wakamwambia, wewe ni kiherehere. Wewe ndio unafaa tunashindwa kukamilisha si kazi yetu. Sema tukupe kitu gani ili tuachie, hii ni mbuzi yetu. Ni mashangazi ambao yani wanataka kumchukua kafara Hawa. Wameisha hapa, ni lazima wamchukue kafara. Hiyo inafahamika. Ni mashangazi ambao
Haya, hao ni ndugu zake na Hawa. Lakini kwa kweli ni mazito mambo ya familia hayo.
Inasikitisha. Inasikitisha.
Yes, kuna mazungumzo ambayo ameyafanya Esha Buheti kuhusiana na kifo cha Hawa.
Ndio. Yeah.
Alikuwa ni mtu wake wa karibu sana.
Ndio.
Amezungumza haya.
Kuna maiti inayokosa mzishi. Sikutamani kuliongelea hili, lakini acha niliongelee. Mimi mamangu alizikwa na manispaa. Mpaka leo mimi silijui kaburi la mamangu lilipo. Kwa hiyo haijalishi star, mimi siku zote nasemaga star ni vitu viwili tu, ni pesa na ni Mungu na pesa. Kwa sababu kila nchi utakayoenda utamkuta Mungu. Utakuta watu wanaabudu, wanamwabudu nani? Mungu. Wanatafuta nini? Pesa, si ndio? Kwa hiyo huyo anayejiona star ni yeye. Unajua hatuko kwenye ule umri wa kusema tukumbushane, tuongee, tumuongelee mtu. Hell no. Watu wanajua kabisa mtu amekufa, amefariki, tunatakiwa kwenda kuomboleza. Kwa hiyo uanze tena kuvutana eti fulani haji msibani. Hata yeye akifa tutaenda, sio kwamba kwa sababu haji. Tutaenda. Ukuta mwingine ni hulka yake, haoni umuhimu wa kwenda kwenye msiba.
Pole sana. Na hebu tuambie kidogo sababu zilikuwa nini mama yako akazikwa na manispaa?
Mimi nilikuwa nikiishi mimi na mamangu tu. Tulivyotoka Mombo tulihamia huku tukiwa wawili na dada wa kazi, lakini wakati mimi narudi nikakuta yeye amedondoka. Kwa madai yake anasema aliona mbuzi chooni. Kwa ile katika kushangaa akadondoka chooni, lakini akapelekwa direct na wa majirani Muhimbili pale. Kwa hiyo kuna migogoro kwenye familia. Mimi sipendi sana kuongelea maisha yangu. Unajua wanawake hatuendi kwenye malaloni. Yes, wanaenda wanaume. Kwa sasa katika msiba mamangu kuna tafrani zilitokea.
Yaani familia mbili zote zilikuwa zinagombania mwili. Hawa wanasema ni watoto, ni dada yao wameshia naye baba. Ikaja familia nyingine tena ikasema yule ni mdogo wao wameshia baba. Kwa sasa ikakutwa ikawa kama ule msiba ulisuswa. Halafu si familia ambayo tulikuwa tuko pamoja. Na hata mkiangalia kwenye maisha yangu mimi mengi huwa siposti sana. Yaani hamuoni nikiposti niko na ndugu. Yaani ni maisha fulani hivi mimi sipendagi kuongelea kwa sababu yananiumiza. Kwa hiyo baada ya mama kufariki, afu mimi niko form 4 muda ule, then sikuruhusiwa mimi kwenda kuzika kwa sababu sheria ya dini hairuhusiwi.
Haya, huyo ni Hesha Bwete akiwa msibani, alihudhuria hapo, lakini pia akawa amezungumza kuhusiana na Karina.
Kweli. Ilifikia kipindi nilitamani apumzike kwa sababu alikuwa akijipa matumaini, lakini Mwenyezi Mungu naye ana mipango yake. Unajua wewe leo hii ulivyoamka ulikuwa unasema kabisa asubuhi nitaenda mtaa wa Mvumi, nitabeba kamera 5, nitabeba 6, nitamuoji huyu, lakini haukuaidiana na Mungu. That means kwamba Mungu mwenyewe ana mipango yake. Kiukweli nilikuwa naumia. Unajua kuna ile kusema jamani, basi Mungu amua unachoamua. Kama unamponyesha mponyesha, astaghfirullah alazim na kufuru. Ndio maana nikasema nahisi nitakuwa nakosea, lakini amepitia maumivu, amepitia shida, ila ni mojawapo ya ibada. Ndio maana nikakwambia kila kifo kina somo, kwa sababu nina uhakika hata yeye mwenyewe kuna kipindi alishajikatia tamaa, na kuna muda akajipa hope kwamba inshallah mimi nitapona. Na kuna muda unafikia unaumwa, unasema Mungu nimekukosea nini? Kama unanichukua hebu nichukue nikapumzike. Lakini katika watoto walioumwa, basi yule binti ameumwa.
Inasikitisha kwa kweli.
Inna lillahi.
Inna lillahi rajiun.
Wa inna ilaihi rajiun. Lakini kwa nini tunatesana?
Ujue yani mambo ya ujue mimi sijajua mpaka sasa hivi.
Kama ni kweli ni shiriki, kwa nini umtese mtu?
Sijajua mpaka sasa hivi sisi Watanzania bado tuna hizo mambo ya imani ya kizamani, mambo ya kizamani ya uchawi uchawi.
Na witchcraft.
Kwenye zama sasa hivi ya sayansi na teknolojia, sijui zama ya kidigitali.
Msubiri. Mimi inawezekana sijakuelewa.
Yeah.
Yaani huamini kwamba kuna ushirikina?
Sio siamini, nimesema sijui kwa sababu gani hadi sasa hivi tuna
Yaani kwa nini watu bado wanafanya hivyo vitu?
mambo ya kishirikina, mambo sijui nini. Mambo yamepitwa na wakati. Zama hizi zama za kidigitali
Huo ushirikina wako inabidi ututengenezee vitu vya teknolojia, yani tuone una faida, unamtesa mtu,
kabisa.
Kwani
umfanye ndondota, then what?
wenzetu wazungu kwani hawana uchawi?
Wanao uchawi upo worldwide che.
Lakini sasa mbona hakuna hizi,
Na utakaa uishe.
Tena wazungu ndo wachawi kabisa, tunaona kwenye mavideo kila siku.
Tengeneza vitu tuone una faida huo uchawi.
Tunaona kila siku kwenye mavideo ma magic manini, yani mtu ana paa hapa anafanya nini, yani kabisa ambao sisi hatuwezi.
Sisi huku tunamuumiza mtu.
Sisi maungo sijui nasikia maungo sijui manini.
Tunamuumiza mtu.
Ule hamna maungo sijui nini.
Unaacha kulala, unaenda kumsumbua mtu, sijui akalime.
Uko live live.
yani for nothing yani.
Mambo ya kipuzi. Yaani sisi tutaendelea kweli?
Alafu sasa yani unajua kwa wenzetu wazungu uchawi wao wanatajirika. Lakini sisi huwezi ukamkuta mchawi ana maendeleo.
Tunarudishana chini.
Yani huwezi ukamkuta ana maendeleo.
Hayupo, hayupo. Eti sijui mganga,
Yani it's just a good for nothing yani.
Kwa hiyo unapewa uchawi na pesa, na mimi napita na uchawi. Pesa hata sitaki uchawi.
Eti usikie mganga sijui ana ghorofa 3 Goba.
Hapana.
Like hell no.
Tutaendelea kuwa na manyumba sisi. Afu wachawi wanakuwa na wanalia ngozi, wanatuloga sisi
Jamani.
Na wenyewe wanakuwa wanaridhika kabisa na maisha wanayoishi.
msielewe. Akupiga bastola.
Wanafurahishwa na maisha wanayoishi.
Vitu vinafurahisha.
Ise. Hata tunacheka, hamna, tunacheka lakini ni sawa kusikitisha. Yaani mtu mwenzio, binadamu mwenzio unamtesa mpaka anafariki.
Bwana, mimi kwenye maisha yangu mwizi na mchawi mimi simpendi. Yaani hao watu mimi siwapendi.
Kabisa.
Mwizi na mchawi.
Inaboa sana ujue, inaboa sana. Yaani kumtesa mwenzio yani.
Bwana mimi ni mtu mnafiki.
Mchawi anakucheleweshea, afu mwizi anakurudisha nyuma.
Kabisa.
Watatu hapo na mnafiki.
Na mnafiki. Yo.
Yaani ukishakuwa mnafiki basi wewe ni mchawi.
Tena nadhani hata vitabu vya dini vimeandika.
Yeah.
Na uchawi wenyewe unaanza kwenye unafiki.
Waislamu wanakwambia ayatul munafiki thalatha.
Ujue unafiki hata mtu akiwa anakuamini afu wewe wanasema ukiaminiwa unafanya hiana. Yaani mtu anakuamini kazi mimi nakuamini afu wewe una uaminifu leo wewe ni mnafiki.
Unavunja uaminifu. Unapita nyuma.
Na ukiongea unasema uongo pia wewe ni mnafiki.
Ni mnafiki.
Yaani unafiki una alama tatu. Kwa nasi sijui yani aise mambo ya kinani, mambo ya kizamani sana.
Mambo ya kiwaki.
Yaani sasa hivi ndo mtu wa mbele anasikia ndo sababu ya msiba amerogwa, si amfanyie.
Eti amerogwa. Alafu ndugu ndo anazungumza hayo.
Hadi sasa hivi mna mambo ya kurogana.
Imagine. Mpaka ndugu amezungumza, ina maana anayekuroga
Sasa kwani anayekuroga nani? Anayekuroga nani? Ndugu yako?
Sio mtu wa mbali, hawezi kutoka
anakufahamu.
Anayekuroga ni ndugu yako
mbali.
Hawezi kutoka, hata mwizi hatoki mbali.
wewe.
Sijui ni kwa nini.
Yaani mimi nitoke sasa hivi nikamloge Nasri, ananisaidia nini?
Unamjua nini?
Ndio hapo.
Ndio hivyo, yani wanakuloga ndugu zako wenyewe ndio wanakuloga. Oh, unaona mtoto mzuri nini, analinga subiri.
Mpaka mashangazi, ndugu wanathibitisha hilo kwenye vyombo vya habari. Basi kuna kitu kweli kipo.
Kabisa, hiyo iko wazi. Simuona hadi
Angetoka tu mtu kwenye mitandao ya kijamii ndo au angezungumza Mwijaku ndo tungeona huyu
umeona
Sasa
mazoea yamezidi.
issue aliongelea Esha ya kuhusu mama yake ni kuongea.
Yeah.
Pia si hivyo kulogwa, si unaona unaingia bafuni mbuzi.
Mtu kaona mbuzi chooni, sio bafuni.
Mbuzi bafuni anaenda kuoga.
Anafuata nini?
amefika fika vipi?
Kaingia, kafungua mlango kaingia naoga. Alikuwa afanya yani na yuko kafungiwa ali katulia.
Na mlango umefungwa.
Ama mambo ya kipuzi ya kichawi. Yani hizo ni issue za kizamani sana. Yani bado hadi sasa hivi watu wanaamini, wanaabudu uchawi, mambo ya kijinga sana.
Ifike tu time watu waache jamani. Hizo nguvu mlizonazo mlizopewa na mababu zenu mizimuni sijui huko, inabidi mfanye vitu tuone yani maendeleo kwenye jamii.
Fanya uchawi utengeneze maroboti.
Tengeneza ni daraja hapo usiku mzima
Kwa uchawi.
Alafu tunapoelekea sasa hivi, yani tunapoelekea, unajua hata dini nayo pia tunaona kama inaenda inakuwa low.
kwa uchawi wako. Wachina tunawalipa hela nyingi sana.
Yaani watu washaendekeza kwenye witchcraft.
Kaka, mimi naona kama watu wameamka sana kuhusiana na dini.
Kwenye dini kabisa.
Kwenye dini wameamka kwa huku
Kabisa kabisa.
Baba.
mjini, kwa mijini
Kabisa. Hamna kote. Yaani sasa hivi dini sijui watu wanaogopa sana.
Tena kijijini nadhani dini ndio ipo.
Sasa hivi watu wanaogopa sana kwenye dini.
Unaambiwa kuna mkoa, sijui ni Iringa, sijui ni Njombe, sijui Wanyakyusa wanakaa wapi?
Kwenye Mbeya.
Wa mkoa Mbeya.
Mbeya.
Yeah.
Nasikia ikifika siku ya ibada hukuti mtu nyumbani.
Yeah. Kama Tanga zamani iko kuna, lakini Tanga si kijijini kwetu sisi.
Tanga Sumbawanga nilikuwa nasifika kwa uchawi.
Lakini Tanga kijijini kwetu sisi siku ya Jumamosi saa 4 asubuhi mpaka saa 4 ukuti watoto wote wako madrasa.
Umeona?
Na muda msikitini wote msikitini. Yani yeah.
Tena sasa cha ajabu watu wanaofanya shiriki wanaongoza sana kwa kwenda kwenye nyumba za ibada.
Wao wanaloga pa kuja kuomba msamaha.
Wazuri sana.
Wanaloga kuja kuomba msamaha.
Yaani wazuri sana. Mimi nina ushuhuda wa ndugu kabisa. Alipata aibu sana kanisani.
Na
Nikigagula.
Haya. Story nyingine ni ya Diamond.
muhifadhi.
Baada ya kutoka huko
Salamu zimeenda kwa Zuchu.
hizi salamu nadhani akiwa huko huko Nigeria, alisema akirudi TZ ndoa.
Anachukua jiko.
Sasa ni nani anaolewa?
Nasi kwa sababu gani tumesema Zuchu?
Sasa hapo we mpaka sasa hivi unamuona ambaye yuko ubavuni kwa blaza blaza ni nani?
Na mawiki yaliyopita ametumia milioni 40 kumnunulia tu zawadi. Hii mchagulie na hii, lete na hii na hii na hii na hii na hii.
Ni kitu ambacho kiko wide kabisa yani.
Tena tulithibitishiwa kabisa.
Uje nini nyie mnashindwa kujua? Kwani Diamond anaeleweka yule? Au nyie mnamuelewaga? Isije kwa nyie mnamuelewa.
Kwa kutokueleweka kweli haeleweki.
Kumradhi.
Leo atatupiga cha Fantana.
Inawezekana hata atakayeolewa tu. Alafu pia kuna taarifa ambazo alithibitisha mama yake mzazi Burundi huko. Kuna mwanamke alikwenda kumtolea posa.
Kama
Nyie endeleeni kuwaza mambo ya Zuchu hivyo hivyo.
Mama yake mzazi kabisa.
Leo mtapigwa, mbona issue ya Zuchu bado na Rita bado wanaimbiana viji nani Sara.
Ya moto. Na sasa hivi kaingia Sara yule mpenzi wa zamani wa Diamond.
Yani Diamond Diamond mimi namuona ni mtu mmoja mjanja mjanja.
Mimi naona haoi leo wala kesho.
Na hizo mambo za kuoa sijui nini, anataka tu attention watu mwanze kuongelea kwa hiyo nani anaolewa fulani.
Sio wa kuoa Diamond sasa hivi.
Yeye mwenyewe hana habari. Ni sawa sana bosi wetu Edwin. Yaani ana mtindo, anakuja kwenye group usiku anakuja, anahapa kitu bwana, nauliza swali hivi kitu fulani sijui maana yake nini.
Afu yeye anadifie.
Analala ndele.
Haonekani tena miezi miwili. Je, huku mnajibu anakwambia mtu atakayepatia kuna donge nono, kuna pesa nini?
Yeah, yupo muda mrefu.
Halo, mtahangaika, mtaingia chat, mnaingia chat GPT manini, watu watasearch majibu watafanya hichi hiki.
Ana shughuli ngapi za kufanya arudi tena kwenye group?
Unajua utapata kitu.
Yaani watu tunajibu sisi, yani tunajibu sisi, tunajiuliza sisi,
Hata kusoma asomi.
Huo mchezo alikuwa nao hata kwenye
yani
Kusoma hata asomi, hana habari.
Stein Finance.
ana habari.
Yeah.
Yeah.
Haya, 10:30 na dakika 39, 40 kasoro. Tunakwenda kwenye story za nje. Hey, mambo ni mengi kweli kweli.
Yeah.
Sote tumepita huko.
Ndio.
Story ya kwanza inasema kwamba hii ni ya kwake Vanessa pamoja na
Yeah.
Routine.
Rotimi. Anakwambia kwamba anakwambia mke wangu aliacha muziki kisa ushirikina.
Ushirikina upo kila sehemu bro. Witchcraft. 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 I say.
Alipata vitisho nini?
Yani anamaanisha hivi, anamaanisha aliachia hapa hapa Bongo. Ndio alivyomaanisha, yani Bongo kaacha mziki Bongo. Kisa uchawi, yani Masawa kaambia uchawi, uchawi si nini, akaachana.
Vanessa aliacha muziki akiwa Bongo au aliondoka ndo akaja akawa ameachana na muziki?
Amna hapa hapa Bongo. Alipoondoka akaimba nyimbo gani? Hamna nyimbo aliimba. Kule kaenda kufanya maisha yake tu, familia yake basi kachia.
Na maisha ameyafanya kweli.
Hana habari. Yaani kule alivyoenda tu akaa akakeep maisha yake kama privacy. Naona hata watoto alikuwa anajifungua hatuwaoni, anaficha hivi na hivi. Yaani kaendelea na maisha yake kawaida, muziki hata hajajihusisha nao. Maana yake pia mpenzi wake alikuwa anatoa muziki. Lakini hatukuwa tumuoni wenye labda hata waimbe pamoja hamna. Aliacha huku kubongo kwa sababu Bongo wachawi sana.
Ah, mbona unasisitiza hivyo?
Yeah. Si ndio tunavyo
Na mimi naomba nikazie hapo hapo. Sisi wabongo ni wachawi kupitiliza.
wachawi kinoma yani.
Na wewe?
Nakubaliana na Pembe.
Wabongo ni wachawi sana. Kama mnagundua, kama sisi tunaoishi.
Tunazingua yani. For real.
Lakini ana nafasi ya kurudi, akaendelea na muziki.
Sisi tunaoishi Tanga, sisi wa Tanga bwana. Tanga inasifikika kwa uchawi, lakini kweli. Mama yangu na kipindi anaenda kumchukua dadangu, baba alimchukua akampeleka kijijini kwetu. Sasa mama akasema, sitaki mwanangu umpeleke kijijini kwenu wachawi nyie sijui hivi na hivi. Sasa alikuwa kama kamuiba fulani, unajua, nampeleka kampeleka. Mama akapanda gari zile anamfuata mwanae. Kafika hadi kijijini pale. Anatembea, alikuwa kabeba kifuko cha nguo zamani zamani.
Yeah.
Kifuko cha nguo kimeanza kuungua moto, kipo mkononi hapa, anatembea. Anaona moshi, kuangalia hivi, moto unapanda.
Moto umetokea wapi?
Kashuka kwa gari tu. Tata kafika kijijini cha, kashafika kijijini pale Mwalongo pa.
Mfuko ulikuwa na nini?
Anambia mfuko na nguo na mkate, kabeba mkate.
Sasa imekuwaje uungue?
Tunajua wivu tu, watu kuna ile ukifika kijijini wanakutesti. Unajua wabibi unakuta amekaa nje,
Wanakujaribu.
Mwepesi au
umebeba mkate hivi, kama wanakuwa na wivu hadi na kitu. Unajua wachawi wana mind vitu vidogo.
Vitu vidogo vidogo, mkate, buku,
Mkate nini, umevaa kijula chako umetoka mjini,
sasa usiombe huo mkate ukaula.
zongo.
Eh bwana we, eh bwana we, utajuta.
unapigwa zongo ya. Imewaka. Ule kifuko cha nguo kimewaka moto, akakiachia. Nafikiri alikaa. Alienda mpaka huko kumchukua sister na kulala mbele.
Safari Dar es Salaam.
Anambia siji tena wachawi kwenu hapa. Na si kome kumleta mwanangu.
Na ndio maana kuna vijiji havinaga maendeleo.
Sisi
Sababu ni hizo hizo.
Tanga bwana, mashallah kwa uchawi mashallah.
Eti mashallah.
Ya mashallah.
Haya, so nyingine ni kwa Lil Wayne, anaambia kwamba anasema kwamba hakujua kama Not Like Us ilikuwa ni diss track kwa Kendrick Lamar. Rapper wa Marekani Lil Wayne ametokea kwenye ukurasa wa mbele wa jarida la Rolling Stone ambapo amefunguka kuwa yeye na Kendrick Lamar wako kwenye mahusiano mazuri tu na kukiri kuwa aliimba wimbo wa Not Like Us bila kutambua kuwa wimbo huo ulikuwa ni kejeli kwa Drake. Anaendelea kusema kwamba nilipanda jukwaani na nilikuwa nikiimba wimbo wa Not Like Us kwa watu walizani kuwa nilikuwa na mkejeli mshikaji wangu Lil Wayne, na kuendelea kusema kwamba sikutaka Drake Anikasirikie maneno ya Lil Wayne. Aliambia hivyo Rolling Stone. Lil Wayne hakuhusisha media kuwa hakuishia hapo, amedai kuwa hakujihusisha kabisa kwenye bifu zito kati ya Drake pamoja na Lil Wayne, bifu ambalo lilileta vichwa vya habari vingi ulimwenguni na kuaminisha game ya hip hop kuwa kwa hapa duniani. Ifike tu time basi weekend kumwache na hiyo ngoma pia waiache.
Hey, hiyo ngoma inaenda. Yaani ngoma yani kila
Imeshakuwa diss track kwa Drake, kwa Lil
ujue
Sasa na yeye mwenyewe
Wayne.
mimi na
Drake sasa inabidi aseto atafute kitu cha kufanya.
Tumeona Drake
hamna Drake bado anainanilio. Anainanilio.
Lakini bado Drake anaumizwa na hiyo ngoma hiyo hiyo Not Like Us, kupata nafasi kwa Kendrick Lamar kuperform kwenye jukwaa la Super Bowl, yani bado
Super Bowl.
Super Bowl.
imekuwa shida mpaka leo.
Ile imemchukua sana.
Sio kumchua yeye anasema hivi kwenda kuperform pale nani Kendrick kwenye Super Bowl ni kwenda kumchafua yeye, yani walienda kwa dhumuni ya kumchafua. Mwanzo nakumbuka alifungulia mashtaka Super Bowl kuwashtaki.
Kumchafua kivipi?
Imeenda imeenda, akaona kama haina maana sijui nini, akalifutilia ile jarida sijui nini, akakausha mambo kimya.
Akafuta, karudi tena.
Baadaye kawaza sijui kushauriwa au vipi au vipi sijui, akaamua afungue tena kesi, ndo amefungua tena kesi. Sasa hivi kaja moja kwa moja, sasa sio kama anaishtaki Super Bowl, kamshtaki Kendrick.
Tena.
Anamshtaki Kendrick kwa sababu anasema ameenda kama kumdhalilisha yeye kupanda pale kwa sababu ya nyimbo. Na kwa sababu pia kwenye ile nyimbo sio wakati ana perform kuna maneno ya kuyataja, yani kama unajua kuna maneno inazimwa hivi
Anayakata.
Yeah.
inakata. Kwa hiyo naona hapa kwa namna moja au nyingine hapa niko ananichafua mimi. Kwa hiyo hapo kesi inalindima sasa hivi ndio imefunguliwa mashtaka mapya nini.
Lakini unajua ukishakuwa kwenye moyo wako ukishakuwa na ile kitu kujishuku, chochote kile ambacho kinafanyika ama kinazungumziwa lazima utahisi ni wewe.
Ndio. Amna ile si ni kweli lakini. Yes, this one.
Like sawa, ilianza leo ama jana? Na aliyeanza sasa mbaya
Ni muda
Mrefu.
zaidi, aliyeanza ni yeye mwenyewe Drake.
Hiyo ndio issue mbaya sasa inatokea.
Sasa aliyeanza ni
Umechokoza.
Umeanza afu mtu anamaliza.
yeye.
Umechokoza ni sawa sana ile DC ya ile DC kwa ya Tupac ile kwa Biggie.
Chokoza nyuki. Na Notorious.
Notorious.
Alo. Yaani Biggie ya DC sasa Tupac akamaliza. Maana iko kama dakika ngapi yani mule ni matusi, ni matusi, matusi,
Ah.
Na hapo hapo pia nikumbushe, na hapo hapo nikumbushe, alianza kuondoka duniani ni Notorious.
nini, nini, kila kitu.
Oh yeah.
Angeanza kuondoka Tupac, Notorious angekuwa katika situation mbovu sana.
Yeah. Kabisa.
Angeonekana yeye ndio sababu.
Kabisa kwa sababu
Amemuundia magenge.
Na hata hii ya sasa hivi ya Kendrick na Drake, atuombee iwe hivyo, ila akiondoka mmoja wapo,
Ikitokea
Hiyo issue, hiyo ni swala la muda tu Marekani.
watu wanaanza kunini suspicion.
yani
Marekani hiyo ni swala la muda tu. Dakika sifuri utaona mtu kapigwa shaba, yuko California nje ya duka, katoka nje ya duka, wa.
Ukizubaa tu watu wanaishi kitaalamu sana.
Na kinachomsaidia Kendrick kwa sababu ni mtu ambaye yuko street sana, ni mtu wa hood sana na ana defense kubwa.
Yeah.
Chanel ne
Mzee wa jela jela. Sasa hivi kapumzika.
Yeah.
mzee wa huruma sio malezi. Lakini ingekuwa si hivyo, mimi naamini kwa hii beef ambalo lipo na linaloendelea, like for real, nahisi asingekuwa na
Noma sana.
Amna. Alafu sasa kama hujui Marekani sasa, haijalishi wewe mtu wa hudi, ukiwa mtu wa hudi unapigwa shaba, ukiwa sio
exist mpaka sasa.
Mimi
Yeah, iko
unapigwa shaba.
nimesemaje?
hivyo hata kwa Nipsey tumeona.
Inaonekana marapa wa Marekani wengi wanaishi yani wanakaa kitaalamu.
Wengi
Ukizubaa tu unayo.
Mguu nje mguu ndani.
wote wana gani? Kwa sababu Marekani ile ni umiliki bastola kufika miaka 18, ile ni tamaduni yao, ni culture.
Yes.
Kwa hiyo wote na gani? Kwa hiyo ukiwa na gani, yani afu hauitumii, yani inakuacha
Uwe tu na vibali umeisha.
Kwa nini usitumie?
kusafisha tu muda wote. Haiwezekani. Sasa ukiwa unajifunza box, ukiwa unajifunza ngumi hivi boxer, yani ile hata ukitembea
Unamtafuta mbaya wako. Mikono inawasha.
Mwili unawasha.
tu unarusha ngumi.
Unataka uonyeshe mtaa kwamba yo
Kwa hiyo yani kuna ile
We champion.
niguse uone.
mtu akisema kidogo hivi unasemaje? Pa, unajua vipi?
Unamsukuma, unamtingisha, unampima kwanza.
Yani najifunza ngumi, lazima nipige watu, unajua? Ndio hiyo na bastola, lazima inawasha nipige. Ndio Marekani wanaishi hivyo. Yaani Marekani usimzingue mtu.
Sasa kama tulivyoona kwa Nipsey Hussle, ni mtu ambaye ni mpole, maskini, humble, lakini hebu angalia kilichofanyika.
I see.
Unapigwa shaba dakika 0. Wengi wameuliwa kwa shaba. Angalia kama kina Quavo.
Tena marapa wengi wadogo wadogo wengi, wengi
Yeah.
Take off.
Kama Quavo kabisa kwenye
sana wanakufa kwa
Take off.
kazi zile, kwenye
stereo.
Take off na yeye si masela wale.
mall. Hey.
Lakini yeye hivi mtu Marekani usibishane, mtu abishane na wewe dakika 5 nzima, sijui mbishane unasema ya
Watu hawana time.
Haupo.
mtu cha kapa. Nimeona juzi kati kwenye clip moja plank zile. Unajua plank zile ngazi zile stairs za umeme.
Za kama lift ya.
Huyo anapanda huyo anashuka. Unajua watu wanafanyaga plank zile, mtu anapita na mchumba wake, mtu anamshika mkono mchumba wake pale, sijui ni na nini. Jamaa anapanda, jamaa kapita mchumba wake ana bana chati, mchumba wake kaeka mkono hivi. Kamshika hivi, jamaa kaona jamaa fasa amfuata. Oh, nini? Jamaa katoa.
Boop.
Hajampiga katoa. No bro, it's prank, prank.
Chap.
Unakufa kisa prank.
Urudi tena.
Na kufa.
Prank, tafuta watu wako mkaprankiane huko.
Wabongo hapa mprankiane na wabongo sijui na nini. Watu wanakupiga shaba chapu.
Noma.
Watu wanaruka na wewe.
Hai. Ha.
Mapema sana.
Haya, 10:49 tunaenda kwenye mada yetu. Mada inasema kwamba ikitokea mpenzi wako anakupigia simu sahihi. Mfano. Hello.
Hello.
Mambo.
Poa sana.
Uko wapi?
Niko kazini.
Okay.
Yeah.
Tunaweza kuzungumza baby?
Kuzungumza vipi?
Kidogo tu, nataka tuzungumze.
Sawa, hamna shida.
Unajua kwanza umekuwa mwanaume wa pekee sana kwangu.
Oh.
Oh my God.
Oh.
Lakini tumesha vitu vingi vingi sana, na mimi nimependa kampani yako muda mrefu.
Yeah. Okay, asante sana.
Tumekuwa na ndoto nyingi.
Okay.
Mwenyezi Mungu akibariki inshallah zitatimia.
Inshallah, amina.
Lakini kuna kitu nataka nikwambie.
Okay, sawa sawa.
Au baadaye.
Mnaniambia tu sasa hivi.
Ukirudi nyumbani basi tutazungumza.
Kwa sababu gani? Sasa hivi huwezi kuniambia.
Una muda?
Muda ninao.
Okay.
Yeah.
Nisamehe sana kwa kukupotezea muda. Ni kipindi kirefu. Ni miaka 6 sasa.
Yeah.
Mimi ni mwathirika wa ukimwi.
Ndio. Okay. Unaua vibe, unaua vibe, unanikata sikio.
Nimeshindwa kukwambia kwa muda mrefu, lakini naona kama muda unazidi kwenda, alafu hujawahi hata kusema tukapime, na mimi niko na hii hali kwa muda mrefu, nikasema nikwambie ili tusiendelee kupoteza muda zaidi.
Kwanza acha mifano hiyo. Hiyo swala haiwezekani. Unajua sababu gani? Miaka 6 alafu mbona mi sina sasa? Mimi mbona sina miaka 6?
Unaweza usipate miaka 4 huku ukaja ukapata miaka 2. Ina depend na maumbile ya mtu.
Unajua kama mwanamke anakuwa
Kuna mtu anakaa na mtu na virusi kwa muda mrefu na hapati, inawezekana.
anazingatia wanasema nini? Anazingatia dozi.
Yeah.
Labda na kinga yake iko juu.
Unafifisha vile nini virusi.
Wanasema kinga ikiwa juu.
CD4.
Ya, CD4 yake ikiwa juu na wewe yako iko juu.
Umechekesha.
Kinga yako wewe iko juu na ya kwake iko juu. Hauwezi kupata kirahisi.
Yaani umeamua kukata simu kwanza ufikirie.
Hamna, nimeona kitu ambacho hakiwezekani. Unajua sababu gani? Miaka 6 upati vipi? Mimi sipati vipi?
Baba, inawezekana.
Mimi naweza nikakuthibitishia.
Ni swala la elimu, inawezekana.
Keti, mimi naweza nikawathibitishia.
Tunaweza tukabishia hapa.
No, mimi nawathibitishia.
Kama unajua unaweza uka maintain ufanye.
Mimi ni
Lakini sijui mimi najua unabomoa bomoa. Ukibomoa
Sasa mimi si
kuna
bomoa shehe.
nimekupigia sema hutaki kukubaliana
mtu sitomtaja kwa majina.
Hiyo haiwezekani.
naye.
Mimi mtu mfano mimi mtu sio wa namna gani?
No, yeah.
Mimi mtu wa kubomoa. Unajua yani mimi mtu wa kubomoa. Nisipate. Kwa sababu nisipate.
Inawezekana.
Inawezekana. Inawezekana kabisa.
Unajua nini guys?
Watu wengi inawatokea.
Ipo.
6 years guys.
Mimi ninayo evidence kabisa.
6 years.
Unaweza usipate kwenye miaka 4 ukaja kupata kwenye miaka 2 ambayo tumeishi.
Pembe.
Inawezekana kabisa.
Ipo hiyo.
Lakini sasa tushaishi
Lakini kwa sababu mimi si ninajua nina shida gani, inawezekana.
Anaweza kukuprotect wewe.
Kwa hiyo wewe ndo ukawa unani
Anakulinda.
Amini sasa.
futa nyingi, mate mengi.
Kama kawaida.
Lakini mimi mbomoaji.
Sasa nisikilize.
Sawa.
Mimi ninayo evidence, sawa? Na bahati nzuri niliwahi kwenda kwenye kupata hiyo elimu kutokana na huyo mtu, siwezi kumtaja kwa majina. Alisha date. Yeye ni mkubwa kidogo kwa umri, lakini huyo mtu wake, huyo binti alikuwa ni mdogo, Lakini yule binti alikuwa ni mwathirika. Sawa? Jamaa amekaa naye almost kama miaka 2 ama 3.
Oh, yeah.
Na binti ni mwathirika.
Ni Mungu tu babu hapo.
Sawa? Lakini mwamba hakuathirika kabisa.
Yeah.
Na walikuwa wakikaa pamoja. Kwa sababu sio ile kukaa pamoja moja kwa moja no.
Alikuonesha cheti cha negative.
Ndio nakueleza hivyo. Mpaka mimi mwenyewe hao watu wawili wao nikaongozana nao mimi mwenyewe mguu kwa mguu mpaka hospitali.
Okay.
Yule mtoto wa kike kweli ni mwathirika.
You see?
Mmeongezana watatu wote kweli?
Watatu kabisa tumeongozana mpaka hospitali.
Vitu vinawezekana mwenye.
Mimi bwana.
Alafu sasa uzuri sasa hivi kuna hadi vipimo vya kupima mkiwa nyumbani. Kwa hiyo akija mpime.
Yes, self test. Self test. Yaani mimi nilikuwaga na self test nyingi. Lakini nikaona ya nini yote?
Ufe na pressure.
Sema mwamba mimi nilimuona na roho ngumu sana.
Nilikuwa nyingi nikagawa. Self test mimi nilipewa nyingi.
What if siku unapima unafanyeje?
Sisi tulipewa home, sister yangu mimi, yani wote tukaa nyumbani tuna self test kibao.
Fine.
Nikuulize sorry, nikuulizeni swali.
Bebe sasa ikisha.
Baada kama hapo ushagundua labda Keti ni mwathirika, si ndio? Baadaye mwenyewe kukueleza.
Yeah.
Na mmefika mpaka hospitali mmeenda kupima, wewe ukajikuta uko sawa. Yeye yuko sawa na huo nani?
Nina maambukizi.
Ana maambukizi, si ndio?
Alafu wewe hujapata.
Lakini kinga yake iko juu na wewe kinga yako iko juu na hujapata. Utachukua maamuzi gani? Wewe kama wewe.
Mimi kwa vile mpaka nakaa naye
Wewe ongea tu ukweli.
Ongea ukweli.
miaka 6.
Ongea.
Okay. Mpaka nakaa naye miaka 6. Ujue tumependana. Mimi nikae na mtu miaka 6. Mwezi mmoja ni shida. Naye
Mimi nataka jibu, utachukua maamuzi gani?
natumiwa message tunaambia bwana mimi
Wewe unasema sawa.
Angalia kama message kama hii.
Nisome.
Kama mambo. Soma kimoyo moyo. Soma kimoyo moyo. Hiyo ya mambo vipi?
Ina kauzito?
Message kama hii.
Ina kauzito fulani.
Alafu umesikia?
La Mwinyi.
Miaka 6.
Kwa hiyo single boy.
Ujue tumependana. Lakini kwa hiyo hapo nitaona nitaangalia nitaka, lakini siwezi nikachukua tu kirahisi rahisi tu, inabidi nikae niwaze. Poa fresh. Unyoe siku mbili, ujue binadamu tumeambiwa kusahau. Siku moja, siku ya pili yani ushasahau. Kama unasahau mtu anakufa ukimfukia tu pale, unasahau, mshaondoka ukimpa kisogo. Siku mbili tumesahau, maisha yanaendelea.
Kwa hiyo utaendelea naye.
6 years.
Nasri?
Of course mimi nitaendelea naye kama nitakuwa nimempenda. Lakini sasa mimi nilistaajabishwa na mshikaji pale pale mbele yangu.
Miaka 6 umpendi mtu vipi?
Kwa macho yangu na masikio yangu.
Lakini kuna elimu ambayo mnapatiwa. Bwana wewe huna maambukizi, mwenzio anayo.
Hey, kuna elimu ambayo walipatiwa pale.
Kwenye miaka hii 6 10 mmeishi hujapata kuna uwezekano na mkaendelea kuwepo na bado usipate.
Na
Kuna elimu mnapatiwa.
Mwamba ninavyokuambia pale pale alisema mimi siwezi kumwacha mwanamke wangu.
Safi.
Pale pale ninapokueleza.
Mpaka saa hii wako wote na inabaki kuwa siri ya familia huko ndani.
Pale pamoja.
Wafe pamoja.
Si
Wafe pamoja.
Sasa mimi nienda tuenda sisi
tuna dakika 3.
kwa kipindi tunaenda sisi mtaani Goba na wanangu, kuna dada nani nesi mmoja njooni nyinyi mnataka kinga. Njooni hospitali. Mpime, mshapima tunawapa za bure. Sisi naenda kuchukua za bure. Unajua? Naenda kuchukua babu na kinga tuna. Sasa siku nimeenda na mwanangu mmoja anaitwa Maliki. Huyo mwanangu sio simuamini kabisa. Yaani leo ni kichecha dunia ya 8. Yaani huyo kashindikana kabisa kabisa. Sasa huyo mwanangu tumeingia, bahati nzuri sisi tumeingia kwa mwanangu huyo mmoja daktari.
Bala.
Unajua mwanangu daktari tunakaga mara nyingi viwanja tunakula nani utembo nini tunapiga wote fresh. Mwanangu wewe lazima wewe unajua wewe tunakaga sana mambo yetu watoto nini. Wewe lazima poa. Kaanza kwanza nani? Maliki, toka Maliki nikafuata mimi. Toka nje pale. Sasa bana akaingia Maliki kupewa nini? Majibu.
Hajatoka leo.
Kaingia anatoka. Anatoka, anafurahi. Aya, niko vizuri yani, sinajua niko vizuri. Nashtuka. Maliki yuko vizuri.
Mimi nina hali gani?
Kivipi? Maliki yuko vizuri au kachukua majibu yangu kapewa yeye.
Eti kivipi?
Unajua masuala ya majibu na majibu napewa mtu mwingine.
Sometimes yeah.
Nikaza Maliki katoka vizuri. Majibu yangu kabisa haya. Naambiwa njoo twende. Naenda mimi nakaa chini nikamwambia, vipi mwanangu? Kama kaa fresh. Unajua mwanangu sana mambo yetu lakini sasa unajua nini?
Anakuanzia mbali.
Ile da zile da zile.
Sema la. Sija kaniambia kitu fulani kikanichanganya hapo pia na unataka kuniambia nini majibu Majibu yangu ni yale pale, sio haya.
Ukamwapa Maliki.
Haya unataka kuniambia ya Maliki kabisa. Maana angefika akaniambia uko vizuri hivi na hivi.
Noma.
Lakini hajaniambia uko vizuri. Ananiambia afya yako bwana, sijui inabidi uzingatie vitu. Kuzingatia nini? Majibu sio yangu hayo. Kanichanganya, nimekuwa morali down.
Vitu gani vya kuzingatia?
I say nimekuwa morali down kabisa. Inaangalia Maliki ndo anaenda kunitangaza mimi leo.
Haya.
I say kanichanganya.
10 na dakika 59. Bwana, tukumbuke kwenda kupima afya zetu, kujua ni nini ambacho kinaendelea.
Yeah.
Kama kweli unao, basi kuna ushauri utapewa huko. Ni elimu tu ya bure, kupima bure, elimu bure, kila kitu bure kwenye hilo swala. So tujitoe vijana, hata vijana wa kuanzia miaka 14, kisheria inasema kwamba ni sawa kwenda kupima, lakini mpaka mzazi afanyeje?
Ya kabisa.
Akuruhusu.
Alidhia, yeah.
Yes. Kwa hiyo tujitoe sana kwenda kupima, kuzijua afya zetu, lakini pia tusiache kufanya mazoezi, kula vizuri, ukipata muda wa kupumzika pumzika.
Kabisa. Kabisa.
Ehe. Ulikuwa unasikiliza Buzzbox ya Stein TV, tulikuwa live YouTube. Mwisho wa kipindi hiki ni mwendelezo wa vipindi vingine. Mimi naitwa Katie the Air Personality Storyteller.
Yeah. Wananiita pembe, ukipenda uniite kwako niwe wako milele.
Haya, na ukapime.
Allow me to introduce myself. I'm just a man from the Huda place.
Haya.
Nasty Nas Drew here.
Haya, ilikuwa Buzzbox.
Na ukipima unapewa mpira bure.
Tukutane kesho.
Yo, yo.
Tukutane kesho.